Washirika wa Ukraine waapa kuimarisha ulinzi huku Umoja wa Mataifa ukijiandaa kwa kura ya amani. Ghasia zazuka karibu na Gaza baada ya uvamizi wa Israeli katika Ukingo wa Magharibi. Na ripoti ya WHO yaonyesha kuwa mwanamke mmoja hufa duniani kila dakika 2 wakati wa ujauzito au kujifungua. Habari kamili. Gaza City. Israeli na wanamgambo wa Kipalestina wameshambuliana kwa ndege na maroketi ndani na karibu ya ukanda wa Gaza leo, siku moja baada ya shambulio baya zaidi la jeshi la Israeli katika Ukingo wa Magharibi katika kipindi cha karibu miaka 20. Wizara ya afya ya Palestina imesema Wapalestina 11 waliuawa na zaidi ya 80 kujeruhiwa kwa risasi jana Jumatano, wakati wanajeshi wa Israeli walipovamia mji wa Nablus. Jeshi la Israeli lilisema lilikuwa linalenga wanamgambo wanaoshukiwa, huku afisa mkuu wa Palestina Hussein al-Sheikh akiuelezea uvamizi huo kama mauaji na kutoa wito wa ulinzi wa kimataifa kwa Palestina. Kabla ya mapambazuko leo, wanamgambo wa Kipalestina walifyatua makombora 6 kutoka Gaza hadi Israeli, ambapo kundi la wapiganaji la Islamic Jihad limedai kuhusika katika kujibu kile lilichokiita uhalifu mkubwa mjini Nablus. Saa 2 baadaye jeshi la Israeli lilifanya mashambulizi ya anga dhidi ya maeneo kadhaa ya Gaza, ikiwemo kile lilichokiita kiwanda cha silaha na kambi ya kijeshi vinavyosimamiwa na kundi la Hamas linalotawala ukanda huo. Warsaw. Rais wa Marekani na viongozi wa mataifa ya Ulaya waliokutana mjini Warsaw wameahidi kuimarisha ulinzi katika eneo la Ulaya Mashariki, wakati Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa likijiandaa hii leo kupiga kura azimio la amani ya kudumu katika mkesha wa mwaka mmoja wa uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Rais Joe Biden jana alihudhuria mkutano na katibu mkuu wa jumuiya ya NATO Jens Stoltenberg na wakuu wa mataifa ya Ulaya Mashariki ili kuongeza msaada kwa Ukraine. Viongozi wa mataifa ya Bulgaria, Jamhuri ya Czech, Estonia, Hungary, Latvia, Lithuania, Poland, Romania na Slovakia walijiunga na mazungumzo hayo kukiwa na wasiwasi mkubwa kwamba mzozo huo huenda ukasambaa. Katika taarifa yao baada ya mkutano, viongozi hao waliapa kuimarisha vizuizi na ulinzi katika upande wote wa mashariki kuanzia Baltic hadi Bahari Nyeusi. Mjini New York, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linafanya mkutano maalum kujadili azimio linaloungwa mkono na Kiev na washirika wake linalotaka kuwepo kwa amani ya haki na ya kudumu ambalo litapigiwa kura baadaye leo.